Yes, mambo vipi mwana michezo, hii ni Choice Sport TV, ni mwendelezo wa kile ambacho alikisema Jemedari Saidi hapo mwanzo kwamba anaunga kauli na anaunga mpango wa Wizara Utamaduni, Sanaa na Michezo ya kutaka kuwarudisha darasani wachambuzi wa soka la Tanzania. Jemedari anaendelea kusema kwamba mpaka sasa, kwa maoni yangu, serikali imechelewa sana kuja na wazo hili la kuanzisha kozi au program za kufundisha wachambuzi wa michezo. Tumeona kwenye part 1 vyuo vyote vya wenzetu vinavyotoa kozi za masomo ya uchambuzi wa michezo. Hatuwezi kukaa tukabishana kuhusu umuhimu wa kada fulani ya utoaji habari kupata elimu juu ya eneo wanalohudumu. Tena mwaka 2024 kwamba tumefika hatua kujadili umuhimu wa kuelimika kwenye kada tunazohudumu. Hakuna mbadala wa elimu katika nyakati za sayansi na teknolojia, ni kujiambia uongo tu. Sijui tunafikiria nini, lakini sidhani kama kuna sehemu serikali wamesema watalipia wachambuzi kusoma. Zaidi wamesema wataanzisha kozi kwa akili ya kawaida. Manake kusoma ni kwa gharama za muhitaji, sio za serikali. Tufanye hakuna sehemu duniani wanafundisha wachambuzi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa wa kwanza kufundisha mpaka waanze kwingine. Kwani sisi Tanzania sio sehemu ya dunia? Hatuwezi kuwa mfano wa dunia baada ya sisi kuanza. Mawazo haya ndo yanayojenga dhana kwamba kwenye mpira kuna mijitu mijinga mijinga mingi yenye uelewa mdogo. Unakuta watu wanakuja kufanya kazi ya kwenda kwenye siasa kwa kuwa kwenye mpira mijitu ni mijinga, haitaki hata kusoma mambo yanayohusu wenyewe. Programu za kuwafundisha watoto wadogo uamuzi wa michezo ilianzishwa Tanzania pale kambi ya jeshi ya Meja Jenerali Abdalla Twalipo, CAF and FIFA wakaipenda ikapelekwa nchi zingine. TFF wanaweza kuwa mashahidi wa hili. Kwenye kada zingine huko kila uchao kuna kozi zinaanzishwa na watu wanalazimika kuzisoma kwa kuwa zinakuwa zikiambatanisha na umuhimu wa elimu fulani ulionayo. Tumeona namna uzoefu na ushiriki wa muda mrefu wa michezo husika unavyokupa umuhimu na kwa kuwa mchambuzi, lakini utakuta mtu ambaye hajawahi hata kuruka ama kurusha mpira ukavuka barabara tu, wala sio kuupiga, anapinga kusoma ili awe mshindani wa aliyecheza kusomea kozi za ukocha, fitness etc. Utitiri wa wachambuzi wasio na sifa zilizotajwa ndio ulioibua serikali na kufikiria namna ya kudhibiti wachambuzi wa mchongo wa kuanzisha kozi maalum kwa ajili ya watu kurudi darasani na kuweza kujifunza. Jemedari anajibu kwa wale ambao wengi walikuwa wakipinga kwamba kwa nini watu wakasome kwa ajili ya uchambuzi, kwa nini watu warudi darasani? Kwa maana wachambuzi wamekuwa wengi ambao hata hawajui wanachokichambua. Ndiyo maana leo hii wanapinga kwa sababu wanaogopa huenda wakapunguzwa na wakakosa wafuatiliaji. Na mimi namuunga Jemedari Saidi mkono, wachambuzi wanapaswa kurudi darasani na kazi ya uchambuzi iheshimike. Sio kila mtu anaamka asubuhi kwenye dunia sayansi na teknolojia, anafungua ukurasa wake Insta, Facebook, anaanzisha mijadala ya kuwa anachambua. Hakika wanapaswa kurejea darasani, watake ama wastake.